Tofauti na nchi nyingine Afrika. Tija na uzalishaji katika mazao ya kilimo na mifugo bado imekuwa ni chini, na hii ni changamoto ambayo inalikabili bara la Afrika. Ni changamoto ambayo ipo katika muda ambao watu katika bara hili wanaongezeka kwa kasi, na vile vile mahitaji ya mazao ya chakula yanaongezeka. Bara la Afrika na Tanzania ikiwa mojawapo ya nchi, tunaagiza mazao mengi sana kutoka nje. Nafikiri mmesikia Mheshimiwa Rais kuanzia mwaka jana na mwaka juzi alikuwa anazungumzia, mwanzo kabisa alizungumzia zao la sukari, afu baadaye amekuja kwenye mazao ya mafuta ya kula, kwamba Tanzania inaagiza mazao ambayo tungeweza tukayazalisha sisi wenyewe humu. Na ndio maana serikali ya Rais wetu John Pombe Magufuli imekuja na sera ya viwanda. Sasa kusudi vile viwanda viweze kupata mazao ya kutosha, lazima tuhakikishe kwamba mkulima na mfugaji anazalisha mazao kwa kiwango ambacho kitaweza kukidhi mahitaji ya wananchi pale walipo, ziada iuzwe kwenye viwanda iongezwe thamani, lakini vile vile tuweze kuuza hayo mazao yakaenda nje. Tuache kama Afrika kuagiza mazao kutoka nchi za nje. Kwa hiyo Tanzania inatoa mchango wake katika bara la Afrika kupitia programu hii au mpango huu wa kuendeleza kilimo unaoitwa SAGCOT, ambao ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kilimo wa kuendeleza sekta ya kilimo Tanzania, Agricultural Sector Development Program phase ya pili au ASDP2. Sasa siku ya tarehe 8 serikali ya Tanzania inaingia mkataba maalum na serikali ya Uholanzi. Serikali ya Uholanzi ni mojawapo ya nchi ambazo ni mabingwa sana kuzalisha zao la viazi. Kwenye ule mkataba kuna makampuni ambayo yako kwenye mnyororo wa thamani wa viazi, kuanzia mbegu, zana za kulimia, zana za kupandia, zana za kuvunia, zana za kuhifadhi, pamoja na mashine na mitambo ya kuongeza thamani. Sasa yale makampuni yale yataleta hizo teknolojia hapa Tanzania. Kwa hiyo mkulima, jinsi tunavyomuongezea uwezo wa kuzalisha, unatengeneza vile vile fursa za kuweza kufanya hivyo vitu. Itabidi tufike mahali ambapo kiasi cha Tanzania ambacho ni kizima au ambacho kiko processed kiwe kinauzwa katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kama vile sisi ambavyo tunaagiza kutoka nje, sasa hivi Tanzania iwe inajitosheleza kwenye soko la ndani, lakini inapeleka kwenye soko ambalo la nchi ambazo zimetuzunguka. Huo uwezo tunao, na nafikiri kwenye huu mkataba ambao serikali inaingia na serikali ya Uholanzi inatoa fursa hiyo sasa. Hapa Uyole kunajengwa kituo maalum wanaita kituo mahiri cha uendelezaji wa zao la viazi. Kwa ambayo wale watu wote ambao ni mabingwa ndani ya nchi kwenye uzalishaji wa viazi, masoko na usindikaji watakuwa wanapatikana pale.